Haina shida, lakini tuna zahanati pale Mazai ambaye kuna watoto na wazazi wanajifungua pale, maji hayatoki pale zahanati, lakini pale shule ya msingi tuna.
Mlikuwa mmeitoa kusogeza yale maji baridi kutoka pale Komoro kuja hapa mjini kati hapa. Ahadi hiyo imetolewa muda mrefu kwamba mtasogeza, mlikuwa mmeenda kwa awamu, lakini hadi hivi leo hatuoni dalili za aina yote kusogeza yale maji karibu na wananchi pale. Nini tatizo?
Mimi ombi langu moja tu kwenye huu mradi wa kutoka chuo kwenda Viselebi. Ule mradi tumeuanza takribani mwezi wa 5 mpaka sasa. Sasa kwa sisi viongozi kuna changamoto na wananchi, maana inafika kipindi mpaka mikutano ya hadhara tunashindwa kuita. Kwa hiyo ule mradi toka umeanza.
Yaani hatuwezi. Watu walioajiriwa na mamlaka wako kwenye pampu, kwenye visima kule, wanapampu maji yanaenda kwenye matenki. Mayawile kwenye chanzo kule kuchanganya dawa kuhakikisha hivyo hivyo usalama wa maji, si ndio? Na kwenye matenki kwa ajili ya kufungulia maji. Vituo vidogo vidogo hivi, kwenye vituo vidogo vidogo tunasema hivi, ndio maana tunalipa kwa asilimia. Kule pale sisi pia tuna encourage watu wavute maji. Wavute maji. Kwa hiyo kituo kwa dharura, kwa mtendaji wa maeneo yale tusaidiane tu tupate hao watu. Kabero, mkurugenzi wa mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Mpwapwa. Huduma kama ambavyo nimezungumza, huduma yetu kwa sasa hivi ina asilimia hiyo 69 ya coverage. Kwa hiyo kuna changamoto. Kimsingi hatujakamilisha huduma yote ambayo ni asilimia 95 ambayo ndio iko kwenye ilani, lakini tunaenda huko kwa sababu tuna maboresho mengi ambayo tunaendelea kuyafanya. Tuna huo mradi wa ukarabati ambao sasa hivi tunautekeleza wa kuhakikisha tunachukua yale maji ya baridi kutoka Mayawile kuingia hapa mjini, lakini pia tuna mradi ambao tunautekeleza kupitia wenzetu pia wa RUWASA ule wa Idilo Kisokwe, lakini pia tuna mradi ambao umetangazwa uko kwenye hatua ya zabuni kwa bilioni 4 wa Ving'awe, wa mjini Ving'awe mpaka kule wanaita. Tukichanganya hiyo yote, maana yake tunaamini hizo asilimia chache ambazo zimepungua, ambazo ni asilimia kama 31 hivi, baada ya muda, baada ya mwaka au mwaka na nusu hivi, tutakuwa tumemaliza kabisa hiyo changamoto. Mimi sasa hivi wastani wa lita ambazo ninazalisha ni lita milioni 2.5, lakini demand au mahitaji sasa hivi ya wakazi wangu wa Mpwapwa au eneo ambalo nalihudumia wanahitaji lita milioni 4. Kwa hiyo nina upungufu kama lita milioni 1.5 kutokana na miundombinu hii ambayo natengeneza, mradi huu ambao natekeleza wa Idilo Kisokwe, mradi ule ambao tutatekeleza kupitia visima vilivyochimbwa Ving'awe vinavyopeleka maji Ving'awe na Mang'angu, basi nitakuwa nimekava hizo lita zinazopungua. Hatukuwa na fedha by that time, lakini kwa sasa hivi tumeshapata kibali cha kutangaza hizo kazi. Kwa hiyo hiyo huduma baada ya muda itakuwa imekaa vizuri. Lakini kingine ambacho naweza nikakizungumzia, kama tusipokuwa na uhifadhi mzuri wa mazingira, tunaweza tukatekeleza hii miradi ikafanya kwa muda mfupi, baadaye ndio ile wenzetu wanasiasa wanasema white elephant. Maana yake utakuwa una miundombinu lakini maji hakuna, kwa sababu miundombinu, kwa sababu mazingira yameharibiwa na visima vyetu vingi viko kwenye maeneo ambayo maji yanapita. Kwa hiyo hatuna hayo maji tena, kwa hiyo tutaanza tena kuhangaika. Huo ndio wito wangu kwa wakazi wetu wa Mpwapwa na wananchi kwa ujumla. Maji ni
Mtendaji wa Mpwapwa mjini. Kwanza nashukuru Mungu kwa siku ya leo ambaye mkurugenzi wa mamlaka ameweza kushirikisha viongozi wa serikali pamoja na wanasiasa juu ya maji. Kimsingi katika kijiji changu maji yanapatikana kwa wingi, hayasumbui sana, lakini changamoto ya upatikanaji wa maji hasa na yale maji safi kwa maana maji baridi na maji chumvi.
Lakini kwa Mpwapwa mjini tunapata changamoto moja ya uharibifu wa mazingira ambayo inatokea katika mazingira ya Kiburiani. Lakini pia nashukuru kwa kupitia mkuu wa wilaya tumeanzisha operation ya kuweza kukamata wale waharibifu wa mazingira. Nadhani kupitia operation hiyo inaweza kusaidia kwa wingi sana, hata kipindi cha ukame maji yatapatikana kwa wingi sana na wananchi wataendelea kupata huduma stahiki.
Shukrani.
Wito wangu mimi kwa wanasiasa pamoja na watumishi wa viongozi wengine wa serikali ni kuwahimiza wananchi, kuwapa elimu juu ya utunzaji wa mazingira, hasa madhara makubwa ambayo uharibifu wa mazingira yanaletea katika hivi vyanzo vya maji. Kuwaambia wananchi wasiharibu mazingira, na pia serikali inatakiwa ilete mpango madhubuti kwa ajili ya kuweza kuleta mpango madhubuti kwa ajili ya huu uharibifu wa mazingira, hasa kwenye matumizi ya kuni na mkaa. Walete.
Haleluya Silvanus Komba ni mtendaji wa kijiji Mazae. Changu cha Mazae. Kijiji cha Mazae tumekuwa tuna shida kubwa sana ya maji, lakini tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita, tumeweza kupata mradi wa maji ambao uko Kisokwe ambao utasambaza maji Kisokwe, Idilo mpaka Mazae. Kwa hiyo itapunguza ule usumbufu kwa wananchi, kwa kuwa tunapata shida sana ofisini, wananchi wakiwa wanalalamika juu ya maji, lakini kupitia serikali kwa mradi ambao wametupatia tutapata maji na wananchi wetu watapata maji safi na salama.